Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nimeandika kitabu kiitwacho Kuishi kwa Ujasiri. Ni kitabu kizuri sana kinachohusu jinsi ya kushinda woga katika maisha yako. Nilifungua sura ya kwanza kwa kuandikia barua ile roho ya woga na kuiambia kwa heri. Na unajua, ikiwa utaushinda woga, jambo la kwanza unalopaswa kutenda ni kuamua kwamba utaachana na woga, kwamba utakuwa na mtazamo unaokulenga wewe mwenyewe. Hakuna woga, unaishi hapa. Mtazamo unaokubalika ambao Mkristo anafaa kuwa nao ni ule wa kusema sitaogopa. Na unajua, Mfalme Daudi, yule mwandishi wa Zaburi, alisema hivyo mara kadhaa katika Zaburi, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Ikiwa Mungu yuko upande wangu, ni nani awezaye kunipinga? Na napenda hayo maneno, sitaogopa. Kwa hakika hakuwa anasema sihisi woga. Alikuwa anafanya uamuzi kwamba hataruhusu woga uyatawale maisha yake. Na nafikiri hicho ni kitu cha kwanza ambacho hatuna budi kukifanya. Unajua, wakati mwingine umekuwa na kitu fulani kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba unaanza kukizoea hata ijapokuwa ukipendi. Kwa kweli ukipendi, lakini umekuwa nacho kwa muda mrefu sana kiasi kwamba unatulia tu na kufikiria, naona hivi ndivyo hali ilivyo, au hivi ndivyo nilivyo, au hivi ndivyo maisha yalivyo, na hata huamini kwamba unaweza kuishi kwa njia yoyote nyingine. Unajua, katika utoto wangu nilinyanyaswa kimapenzi na baba yangu kwa miaka mingi, na kwa hiyo maisha yangu yalikita mizizi katika woga. Baba yangu alikuwa ni mtu mwenye hasira na alikunywa pombe sana, na angerudi nyumbani akiwa amekasirika na kumzushia vurugu mamangu na kupiga kelele na kufokafoka, na kisha kulikuwa na unyanyasaji wote, na nakumbuka nilikuwa katika woga. Na kwa hiyo ilikuwa vigumu kwangu kujifunza kutoishi bila huo uoga. Na ilibidi nijifunze kitu kimoja baada ya kingine, hatua moja baada ya nyingine, siku moja baada ya nyingine. Lakini nilijifunza mambo mengi kadri miaka ilivyokwenda, na ninaamini unaweza kufaidika kutokana na baadhi ya mambo niliyopitia. Baadhi ya haya yalikuwa magumu sana, baadhi yake yalikuwa yanaumiza sana, lakini naamini inaweza kuwasaidia kuepuka uchungu huo katika maisha yenu ikiwa mtajifunza kusema sitaogopa. Unajua, Mungu hajatupa roho ya woga. Woga hautoki kwa Mungu. Mungu ametupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Woga unapotushambulia huwa ni yule adui, ni yule ibilisi, na wakati wote anajaribu kutupata au kujaribu kuzuia tusisonge mbele. Na tuseme kwa mfano, unataka kurudi chuoni uendelee na masomo, pengine na umri wa miaka ya 40 na huna degree na umeamua kwamba utarudi chuoni usome upate degree. Yamkini kitu kimoja ambacho kitatokea ni kwamba utaogopa huenda umezeeka sana, au utaogopa kwamba huwezi kusoma katika umri huo wako, au unaogopa hutakubaliwa kujiunga na chuo. Jambo moja la uhakika ni kwamba ikiwa Mungu ameweka wazo zuri katika moyo wako, kitu ambacho kitakubariki wewe na familia yako, kitu ambacho ni shauku ya moyo wako, basi si Mungu anayeweka woga hapo na kukwambia usikifanye, lakini ni adui, kwa sababu hataki usonge mbele. Kwa hiyo ninawaomba leo, kama mtafanya uamuzi, kwanza kabisa mseme kwamba sitaishi katika woga. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hutahisi woga, lakini inamaanisha kwamba unaweza kujifunza kuushambulia na kuushinda, na tutaenda kuongea zaidi juu ya hilo katika moja ya haya mafundisho madogo. Ili uweze kuishi kwa ujasiri, na kuishi kwa ujasiri kunamaanisha kwamba nitajifunza kufuata moyo wangu, nitajihatarisha, nitakuwa mjasiri, nitachukua hatua na kufanya kazi na Roho Mtakatifu, si tu kuwa sawa, si tu kuwa mtu wa wastani, si tu kuwa mtu wa kawaida, lakini kuwa mtu anayeleta mabadiliko duniani. Wangapi miongoni mwenu hawataki kupitia hapa bila kutambuliwa, lakini mnataka kuacha kumbukumbu ulimwenguni na watu waweze kuwakumbuka kwa muda mrefu kwamba mlikuwa hapa? Usijidunishe na kusema, unajua, hayo ni ya watu walio jukwani tu au watu walio kwenye televisheni. Ni ya kila mtoto wa Mungu. Mungu ana kazi ya kila mmoja wetu ili aitende. Tuna mchango wetu. Una kitu ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kukifanya vizuri kukushinda wewe, na ikiwa hutakifanya, sisi sote tutaumia. Hutawahi kusisimka kama vile ungalivyokuwa endapo utakuwa katika harakati ya kutimiza hatima yako. Hakuna kitu kinachoweza kukuridhisha na kukukamilisha kama kujua kwamba unamkimbilia Mungu kwa moyo wako wote. Amen. Lakini woga ni silaha ya shetani. Ndiyo, unatoka kwa Ibilisi. Mungu hajatupa roho ya woga, na tukubaliane hapo. Unapohisi unaogopa, si Mungu anayejaribu kukuambia usifanye jambo hilo. Hivyo sivyo Mungu anavyofanya kazi. Mungu hajatupa roho ya woga, bali ametupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen. Kwa hiyo, tunapohisi woga, tunaweza kuwa na hakika kabisa kwamba ni shetani ndiye anayejaribu kutuzuia tusifanye kile Mungu anachotaka tufanye au tusifanye kile kitu ambacho ni kizuri zaidi sisi kufanya. Au anaweza kuwa anajaribu tu kukutesa. Biblia inasema kwamba woga una mateso. Woga huleta mateso. Na hata nimegundua kwamba hofu ambayo ni jamaa wa karibu wa woga pia inaweza kuleta mateso. Katika maisha yangu huwa najaribu kufanya mazoezi ya kuhakikisha kwamba vitu havinitii hofu. Usiogope kwenda dukani, usiogope kuosha vyombo vyako, usiogope kukata nyasi, usiogope kukaa chini na kulipa madeni yako. Usiruhusu hiyo roho ya hofu na woga ipenyeze katika maisha yako. Tambua wewe ni nani katika Kristo. Tambua kwamba unaweza kufanya kile unachopaswa kufanya kupitia nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Na ishi ukiwa na kifua mbele, mabega yakiwa mahali pake, enenda kwa nguvu na ishi kwa ujasiri. Amen. Wakati umefika wa mwili wa Kristo kusimama kidete na kuwajibika na kuacha kuwa woga na wanyonge na kulalamika na kuona tatizo katika kila kitu. Kuna aina nyingi za woga ambazo hata ni vigumu kuamini. Yaani, ukiangalia fasili za woga katika encyclopedia, Mungu wangu, utaona kurasa na kurasa na kurasa na kurasa za vitu ambavyo watu huogopa. Kimoja cha vitu hivi ambavyo watu wengi wana shida navyo wakati mmoja mwingine katika maisha yao. Siwezi kusema kwamba kila mtu ana shida nacho, lakini najua nilikuwa na shida nacho na watu wengine wengi wana shida nacho. Nacho ni kumwogopa mwanadamu. Watafikiria nini? Watasemaje? Watafanya nini? Ni kitu gani wanachoweza kufanya? Ikiwa sitawafurahisha, wataniepuka? Watanikataa? Je, nitakuwa pweke? Na ninaamini kwamba shetani kwa kweli hutumia kumwogopa mwanadamu si tu kuleta mateso, lakini kuwazuia watu wasifuate mioyo yao wenyewe. Unajua, sidhani kuna kitu kibaya zaidi kama kuhisi moyoni mwako kwamba unaamini unapaswa kuwa unatenda kitu fulani, lakini unamwogopa mtu fulani. Na mara nyingi hata si hao wanaojaribu kukudhibiti, ni hali yetu ya kuhisi kutokuwa salama ambayo huwafanya watudhibiti, kwa sababu tunataka wadhibitishe kila kitu tunachofanya. Je, unajua kwamba haijalishi unafanya kitu kigani, 10% ya watu hawatakupenda kamwe? Yaani hizo ni sawa na takwimu kutoka kwa wataalamu. Haijalishi unafanya kitu gani, watu wengine hawatatupenda. Basi Biblia inatuambia sharti tumuogope Mungu. Watu wengi hawaelewi hilo. Huu si woga usio sahihi, si ile aina ya woga ambao shetani hujaribu kuweka ndani yetu kuhusu mwanadamu. Ni woga wa kicho, wa upendo, woga wa heshima, kitu tofauti kabisa na ile aina ya woga inayotutesa. Kusema kweli, ni ile aina ya woga, ni woga unaotulinda. Ni kama kusema namtumaini Mungu, naamini ananipenda, bila shaka yeye ni mwerevu kunishinda. Nitampenda na kumheshimu na kutumaini vya kutosha kiasi cha kutenda kile anachoniambia nitende. Wangapi miongoni mwenu mnaona maisha yenu yangekuwa bora zaidi endapo mngeanza kufanya hivyo zamani? Nitafanya. Yaani, unajua Mungu si dikteta. Anaitaka tu kuwadhibiti watu. Kila kitu anachotuambia Mungu au anachotuagiza kufanya au kutofanya huwa ni kwa faida yetu. Haimfanyi asikie vizuri ikiwa atafanya watu wamfuate. Yesu alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ndiye njia. Fanya mambo kwa njia ile ambayo Yesu alifanya. Sasa nataka kuwaonyesha andiko ambalo natumai litafanya kitu ndani ya mioyo yenu. Najua kwa hakika vile inavyofanya kwangu kila wakati ninapoliangalia, na ni Isaia 8 kifungu cha 13. Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu.
kwa kumfanya kuwa matumaini yenu ya pekee ya usalama. Wow. Sijui watu duniani wanafanya nini leo, watu ambao hajaweka matumaini yao katika Mungu. Yaani, una matumaini ya aina gani ikiwa huwezi kuweka matumaini yako katika Mungu? Na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu, msije mkamuudhi kwa kumwogopa mwanadamu na kukosa kumtumaini. Wow. Kwa hiyo, kusema kweli inamuudhi Roho Mtakatifu wakati badala ya kumfuata, kumheshimu, kumpenda, kumwinua vya kutosha, kuwa na uoga wa kutosha na kicho cha Mungu, na mwacha mtu anipotoshe niache kufanya kile ninachopaswa kufanya pamoja na Mungu, kwa sababu namuogopa sana na naogopa kile atakachofikiria na kile atakachosema na kile atakachofanya, kiasi kwamba nichague kuidhinishwa na mwanadamu badala ya kuidhinishwa na Mungu. Napendelea urafiki wao kuliko urafiki wa Mungu. Biblia inasema kwamba hiyo inamuudhi Mungu. Na naona hicho ni kitu ambacho tunapaswa kukizingatia sana usiku wa leo. Si tu kusema, unajua nahisi siko salama. Yaani, unajua naogopa tu na sitaki kuwa pweke, sitaki kuwapoteza marafiki zangu. Hapana, na tuelewe hili, inamuudhi Mungu. Tukimwogopa mwanadamu, huwa tunamuudhi Mungu. Una hatima ya kutimiza. Mungu anataka kufanya mambo ya ajabu na ya kushangaza katika maisha yako. Kila mmoja wenu, msiketi hapo na kusema haongei na mimi. Na nyinyi mnaotazama kwenye televisheni, msidhani naongea tu na watu walio katika ukumbi huu tu. Moja ya sababu kuu inayotufanya kuwa ndani ya ukumbi huu usiku wa leo ni kwamba tuweze kurekodi mahubiri haya ili yakufikie. Amen. Na Mungu hataki tuwaache watu watutumie vibaya na kutudhibiti. Na kama nilivyosema, hata wajaribu kufanya hivyo wakati wote. Yaani, ikiwa kweli huko salama, unaweza kuwa karibu na mtu ambaye ana tabia za kidikteta. Na ikiwa hutasimama kidete, anaweza kukupeleka mbio, lakini takriban nusu ya muda wote wanapokuwa wanafanya hivyo, huwa hawafahamu kama unafanya hivyo. Hebu niambie kitu kimoja, ikiwa hujui kile unachotaka kufanya, nitafurahi kukuambia ni kitu gani tutafanya. Ikiwa huna mpango wako wewe mwenyewe, nitafurahi kukushawishi ufuate mpango wangu. Mimi ni kiongozi, mhamasishaji, mwenye hulka yenye nguvu, nina mwelekeo, nina lengo. Na watu ambao hawatajisimamia kidete watatawala, na wakati wote wa kulaumiwa si huyo mtu mwingine. Pengine unasema, je, tunaweza kumuudhi Mungu? Basi katika Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 30 Biblia inasema, msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri. Sasa katika vifungu vilivyotangulia na vinavyofuata kifungu cha 30 kinaongelea hususan kuhusu hasira na mitazamo mibaya na kubishana na mafarakano na kuzozana na kugombania vitu vidogo, na kwamba hayo yanamuudhi Roho Mtakatifu. Sasa hapa katika Isaya tunaona kwamba uoga wetu unamuudhi Roho Mtakatifu. Hiyo haimaanishi kwamba unapoteza wokovu wako, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi tena. Lakini hebu niambie kitu, niangalie na hebu niambie kitu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, na ikiwa ameudhika utahisi. Unajua, kuwa Mkristo si tu kwenda kanisani mara kadhaa kwa wiki na kukaa kitini na kumkodolea macho mhubiri. Hiyo si maana ya kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo maana yake ni kwamba Kristo anaishi ndani yako. Yuko ndani yako. Na ikiwa anahuzunika, wewe pia utahuzunika vile vile. Akiwa na huzuni, wewe pia utahisi una huzuni. Vile vile akiwa amependezwa, wewe utahisi vivyo hivyo. Tuna uhusiano na Mungu kupitia Kristo. Uhusiano wa karibu wa ndani wa kibinafsi ndio hata uhusiano wa kupiga gumzo. Yeye ni rafiki yako. Kuwa Mkristo si kufuata msururu wa sheria na matakwa na kutekeleza wajibu wako na kuwa na matumaini ya kupewa tiki kwenye kalenda yako ya kiroho mbinguni. Unahusu kuwa na uhusiano na Kristo kupitia, namaanisha kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Kristo.
Kuwa Mkristo maana yake ni kuwa kama Kristo au kuwa mfuasi wa Kristo. Ikiwa huko tayari kuwa mfuasi wa Kristo, basi acha kujiita Mkristo na uondoe hiyo stika kwenye gari lako. Amen. Tunajali sana kuhusu majina yetu. Watu watafikiria nini? Je, nikipoteza marafiki zangu? Unajua, naweza kuambia kitu na simaanishi kusema kitu kibaya au kuambia kitu ambacho kitawatisha, lakini ikiwa mtamfuata Yesu kikamilifu, basi unaweza kuwa na hakika kwamba utapoteza baadhi ya marafiki zako. Ukweli ni kwamba huenda ukawapoteza kadhaa. Unaweza hata kuwapoteza wote. Na hata si kwamba wanafikiria umekosea, kwa sababu katika kina cha mioyo yao wanajua hujakosea, lakini hawako tayari kufanya ule uamuzi ambao uko tayari kuufanya. Kwa hiyo ni rahisi kupata kasoro fulani katika maisha yako kuliko kukubali kwamba pengine wanapungukiwa na kitu katika maisha yao. Wangapi miongoni mwenu wakati mlipofanya uamuzi wa kumfuata Mungu kikamilifu, au hata kumfuata Mungu tu, pengine hujafika kiwango cha kumfuata kikamilifu bado? Wangapi miongoni mwenu mlipoteza marafiki au mlikataliwa na familia zenu kwa sababu mlifanya uamuzi huo? Unajua nini? Si kuna mikono ambayo haijanyooshwa, lakini kuna mikono iliyonyooshwa ambayo haipo. Unajua, huo ndio mtihani wetu wa kwanza hapo. Utaruhusu hofu ya mwanadamu ikufanye unyauke? Unajua, kuambia ule ukweli, hakuna anayejali sana ikiwa unaenda kanisani mahali fulani na kudai kuwa mfuasi wa dhehebu fulani na unaingia na kutoka tu, hakukubadilishi vile na wala huleti mabadiliko yoyote. Yaani hiyo hata inakubalika kijamii. Unapookoka kweli, namaanisha unapookoka na una yale maisha mapya ndani yako na hutaki kutenda yale uliyokuwa ukitenda zamani na hupendi kile ulichokuwa ukipenda zamani na ukaona kitu ambacho wengine hawakioni. Sasa unakaribia kufanya maendeleo makubwa, na usifikirie Ibilisi atakuwekea zulia jekundu na kukuambia, oh, Biblia inatuahidi kwamba tutaudhiwa kwa ajili ya haki, na inasema heri nyinyi, heri nyinyi. Kwa hivyo naweza kusema ukichagua kumfuata Kristo na marafiki zako wakukatae, heri wewe. Umebarikiwa. Uko mahali pazuri kwa sababu walimkataa Yesu. Amen. Pengine unasema, Joyce, nahisi hali isiyoweza kujizuia. Yaani sitaki kuhisi uoga, lakini naogopa. Nani alisema lazima tuhisi vizuri au kupendezwa na kila kitu tunachofanya? Nilipoamua kufuata wito wa Mungu maishani mwangu, lilikuwa jambo la kupendeza sana, lakini lilikuwa jinamizi, kwa sababu wanawake hawakufanya hivyo. Nilikuwa kwenye dhehebu ambalo wanawake kwa kweli hawakufanya hivyo. Niliombwa kuondoka kanisani. Watu wa familia yetu walidhani tumeshikwa na kichaa. Tuliwapoteza marafiki wetu wote. Ni wakati mgumu, mgumu, mgumu kwangu. Lakini leo hii naangalia nilikotoka na kusema kweli inatisha kufikiria mahali ningalipokuwa leo. Tayari umekosa nini kwa kuruhusu hofu ya mwanadamu kukudhibiti, na ni kitu gani utakikosa katika siku za usoni ikiwa hutafanya mabadiliko? Na unajua, pengine hili kwako si tatizo sasa hivi, pengine ni tatizo, pengine si tatizo. Lakini huu ni ujumbe mkubwa kwa kila mtu, kwa sababu punde si punde utajua kwamba Mungu anataka ufanye kitu na mtu unayetarajia heshima na upendo na kuidhinishwa unakotaka kutoka kwake atakupinga. Na itakubidi ufanye uamuzi juu ya kile utakachofanya. Kufanya uamuzi wakati wote hakubadilishi hisia zako.
Bado huenda utahisi woga, lakini unaweza kufanya hivyo hata ikiwa inakubidi kufanya hivyo huku ukiwa unaogopa. Jambo tunalopaswa kuelewa kuhusu woga ni kwamba kuelewa woga ndiyo njia ya kuweza kukabiliana nao. Njia pekee ya kushinda woga ni kukabiliana nao. Hautaondoka mpaka utakapoutokomeza jehanamu ulikotoka. Na njia pekee ya kuweza kufanya hivyo ni kama utaendelea kwenda mbele wakati shetani anajaribu kukurudisha nyuma. Woga ni pepo mbaya, kwa maana Mungu hajatupa roho ya woga. Mungu ametupa nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Je, unajali jina lako kwa kiasi gani? Nenda nyumbani na uandae mkutano na nafsi yako. Wakati wote tunakutana na kila mtu. Huenda shajara yako imejaa mikutano baada ya mikutano. Kwa nini usifutilie mbali mikutano kadhaa na badala yake uwe na mkutano na nafsi yako? Utashangaa kile ambacho ungekiona juu yako kama ungeingia chumbani peke yako na kuwa na mkutano wa kumwendea Yesu. Je, ninajali jina langu kwa kiasi gani? Ni mambo mangapi huwa tunafanya ili kuwapendeza watu tu, watu ambao hata hawana uhusiano wote na kile ambacho Mungu anataka tufanye? Unafanya nini au umefanya nini awali wakati watu hawakukubaliana na mwelekeo uliochukua? Je, wewe wapenda sana kupongezwa na watu? Watu wengine wana uraibu mkubwa wa kutaka kupongezwa na watu. Hawawezi kufanya chochote ikiwa wanaona watu hawatasema, oh, ndio, sawa, ndio, oh. Napenda mtindo wa nywele zako, napenda mavazi yako, wow, vizuri sana. Hakuna kitu cha kusisimua kama kuwa mtu yule ambaye Mungu alikuumba uwe. Haijalishi uwe ajabu ajabu, kuwa mwenyewe tu. Amen. Yaani kweli nani anataka kuwa kama kila mtu? Si hiyo mwishowe inachosha sana. Wagalatia sura ya 1 kifungu cha 10. Napenda maandiko haya machache ambayo nitaenda kuwasomea. Mtume Paulo. Sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo Masihi. Wow. Kama nisingelifuata wito wa Mungu maishani mwangu ili niweze kubaki na marafiki zangu, nikae katika kanisa langu na nichukuliwe vizuri na watu. Oh, Mungu wangu. Oh, Bwana Mungu, inatisha sana hata kuwaza juu ya jambo hilo. Na inatisha kufikiria jinsi tunavyojaribiwa. Jamani, nataka mtilie maanani sana hili usiku wa leo, jinsi tunavyojaribiwa. Wakati mwingine hata unafikiria, unajua, ikiwa watu wanafikiria hivyo, yaani ikiwa ni mimi tu ninayefanya jambo hilo, namaanisha wanasema ukweli, wanawake hawafanyi haya. Hebu niwaambie kitu, lazima wakati mwingine uzibe masikio yako. Na siongelei tu kuwa mjinga na mpumbavu, lakini namaanisha wakati mwingine inabidi uwache kusikiza akili zako na badala yake uangalie moyoni mwako. Lazima uondokane na sauti za watu. Nenda mahali uwe na Mungu na useme, unataka nifanye nini katika hali hii? Una mpango gani na maisha yangu? Na Mungu nisaidie ikiwa watu hawapendi, nikufuate. Yohana 5:41. Napenda sana andiko hili. Hebu angalia hii. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu. Sina uchu na heshima ya wanadamu. Sina haja na umaarufu ulio na mwisho. Sasa huyo ni Yesu anaongea. Nataka mzingatie sana neno uchu. Sikuwa nimeliona hilo hadi nilipokuwa na tafakari haya leo. Ni kama hakuna kosa lolote kwa mtu kutaka watu wampende.
Hilo ni jambo la kawaida, hisia ya kawaida. Natumai mnanipenda. Najua, yani yote tunayotaka, unajua, natumai kwamba mtapendezwa na yale nitakayosema usiku wa leo. Natumai sitasema chochote kitakachowaudhi. Sote tunataka kupendwa, lakini sina uchu wa hilo. Angalia, si lazima nipendwe. Kuna wakati nilikuwa nikitaka kupendwa, na ukiwa hivyo unawategemea watu, na wasipokupenda basi unaanza kubadilisha kile unachofanya. Jamani, utageuza mtindo wako wa nywele, utabadilisha mtindo wako wa mavazi. Unafikiri kuna wahubiri wangapi ambao kwa kweli hawahubiri ujumbe wanaoamini Mungu ameweka katika vinywa vyao kwa sababu wanaogopa endapo watafanya hivyo washirika watalihama kanisa? Ni wengi sana. Na Mungu huudhika wakati tunapotawalwa na hofu ya mwanadamu kuliko kumfuata Mungu. Amen. Sitaki kumudhi mtu yeyote, lakini unajua nini? Yesu aliwaudhi watu wakati wote. Ilionekana kana kwamba hiyo ilikuwa taaluma yake. Ukweli ni kwamba ilikuwa kana kwamba alifanya hivyo kwa makusudi. Unajua, nafikiri alipanga makusudi kupenya katikati ya Mafarisayo na kumponya mtu siku ya Sabato ili awakoroge wote. Amen. Kwa hiyo unajua, bado najaribu kuelewa nini Mungu anajaribu kufanya na mimi, lakini naona mimi ni mtu wa kipekee na mjasiri kiasi kwamba unajua, niko hapa kishughulikie au fanya chochote unachotaka kufanya, lakini unajua hiki hapa. Unajua nini? Sidhani kuna kitu chochote cha kunishangaza tena kuliko watu ambao Mungu hutumia. Hata unaweza kucheka, wakati mwingine ukufanye utake kulia. Usiache hofu ya mwanadamu iondoe hatima yako. Usitamani sana kuheshimiwa na mwanadamu. Napenda lile andiko linalosema kwamba Yesu aliishusha hadhi yake. Mnapenda hiyo? Ni kana kwamba yuko nje ya lango na kuachana na hilo. Nataka ufikiri pamoja nami usiku wa leo. Je, unaishi ili umpendeze Mungu kila siku? Hiyo ndiyo maana ya kuwa Mkristo, kwamba tunaishi kwa ajili yake. Kwamba tunaishi kwa ajili yake. Haimaanishi ni tuwe na kibandiko na tukivae shingoni na tujiunge na dhehebu fulani. Kuwa Mkristo maana yake ni tumfuate yeye. Yesu alisema mtu yote akitaka kunifuata na jitwike msalaba wake anifuate. Na pengine kujitwika msalaba ni kutokuwa mashuhuri duniani kama ulivyokuwa zamani. Lakini unajua nini? Ukiwapoteza marafiki 10, Mungu atakupa marafiki 10,000 katika kipindi fulani maishani mwako. Wakolosai 1:10. Mwenende, muishi na kutenda kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Tunaweza kusimama hapo na kutengeneza mfululizo wa mahubiri yenye sehemu 4. Je, tuna shauku ya kumpendeza Mungu katika mazungumzo yetu yote? Je, tuna shauku ya kumpendeza Mungu katika maisha yetu ya mawazo ya sirini? Je, tuna shauku ya kumpendeza Mungu kwa jinsi tunavyovaa? Mnaangalia huko na huko kama nitakaa hapo kidogo kwa angalau dakika moja. Kila mtu fanya hivyo. Hebu niangalieni, wewe si kila mtu. Unapomfuata Kristo, kuna faida nzuri unazopata ambazo mtu mwingine hatazipata, lakini vile vile kuna gharama ambazo tutahitaji kugharimika ili tuweze kumpendeza Mungu kikamilifu na kumfuata yeye. Amen. Sasa nitamwachia hiyo kama kazi yenu ya ziada. Najua yamkini nawatia uoga kiasi, lakini si vile. Kwa kiasi fulani unajua kile ulichokuta kipata hapo ukija. Kwamba mwenende muishi na kutenda kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 kifungu cha 4. Bali kama tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Lazima niwaambie kwamba kadri ya uwezo wangu ninapopanda hapa juu, naamini huwa nasema yale ambayo Mungu ameweka kinywani mwangu. Na yamkini wakati mwingine ndio maana kwa kiasi fulani ni kama, angalia, kwa kiasi fulani nasikitisha wakati nafundisha kwamba tunaweza kukaa hapa usiku wa leo na kusema najua nafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Si unafurahi kwa kuja hapo usiku wa leo? Kwa sababu unaona, hii ndiyo sababu kwa nini nina ujasiri wa kuweza kusema hivi, kwa sababu kadri tunavyompendeza Mungu ndivyo tutakavyokuwa na furaha zaidi. Ni kama unaweza kuachana na mambo fulani ya mwili, lakini upate kitu katika upande wa maisha yako ya kiroho. Na ninaamini hivyo. Nafikiri kadri tunavyokwenda juu kiroho, ndivyo wakati wote tunakuta kuna sehemu fulani ya mwili wetu sharti iende msalabani. Na ni mchakato, wakati wote tunafanya maamuzi, njia yetu inazidi kuwa nyembamba na nyembamba na nyembamba zaidi. Na kwa kile kilichomfanya Mungu awatume hapo usiku wa leo, usiku wa leo anajaribu kuifanya nyembamba zaidi. Lakini hafanyi hivyo ili achukue chochote kutoka kwa mtu yeyote. Lengo ni kukupa kile ambacho umekuwa ukikiomba. Furaha yangu iko wapi? Nataka amani zaidi. Najua ndugu, nimepitia hayo, nimefanya hayo. Nilizunguka zunguka milimani mara nyingi sana. Hofu ya kukataliwa na watu ni kitu kibaya sana. Na bila kuwaficha chochote, kukataliwa kunaumiza sana. Unajua, naweza kusimama hapa sasa na kusema kwa urahisi kwamba nilifukuzwa kanisani kwangu, nilipoteza marafiki wangu wote na hata watu wa familia yangu ambao hawakukubaliana na uamuzi wetu wa kulihama dhehebu tulilokuwamo. Yani hawakukubaliana nasi. Unajua, mimi si, yani ningekuwa na furaha endapo ningebaki, lakini walinifukuza. Kwa hiyo haikuwa, unajua, haikuwa ni kama mimi ndiye nimehama, ilikuwa kama nenda au nyamaza, na kuninyamazisha haikuwa inawezekana wakati huo. Kwa hiyo na yamkini sikutumia hekima nyingi ya ulimwengu. Unajua, wakati mwingine moto wa Mungu unapokuchoma huwezi kutenda kama mtu wa kawaida tu, lakini unajua, nafikiri Mungu angefurahia kuona moto mchache kuliko kutoona moto kabisa. Na kwa hiyo unajua, ilichukua muda, lakini niliweza kunyooshwa na kuwekwa kwenye njia sahihi. Na unajua, sasa hivi naangalia kule nimetoka na kujisemea, yamkini singesema ile niliyosema, yamkini sikufaa kufanya hivyo, lakini moyo wangu ulikuwa sahihi. Na kwa kweli sikufaa kukataliwa na kila mtu. Lakini hebu niwaambie, siwezi kusimama hapa na kuambia sasa nilipoteza rafiki yangu. Lakini ilikuwa inauma sana. Yaani ilikuwa uchungu sana sana sana. Kukataliwa kunaumiza. Na kusema wazi, naangalia nyuma sasa na inanibidi niseme kwamba kwa kweli sijui jinsi nilivyofanya hivyo, kwa sababu wakati huo nilikuwa najali sana yale watu wangalisema juu yangu. Bila shaka ilikuwa neema ya Mungu iliyoniwezesha kufanya hivyo. Lakini nakumbuka, kusema kweli, nakumbuka nikipiga magoti kwenye sakafu ya jikoni kwangu, na nilikuwa nimetoka tu kusikiza mafundisho juu ya haki na yani sikuwa nimewahi kusikia ujumbe kama huo. Ni mwenye haki. Sikuwa nimewahi kusikia hivyo. Yale nilisikia ilikuwa kwamba mimi mwenye dhambi mbaya aliye katika hali mbaya na aliyeoza.
Nimepatanishwa na Mungu, si adui wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nimesikiza mafundisho juu ya haki na hata sikuweza kuyaelewa. Ubongo wangu haukuyaelewa kwa kweli. Mwalimu alikuwa anafundisha kutoka Korintho wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Si wakati tunaposema mimi ni mwenye haki, si kwamba mimi ni mwenye haki kupitia matendo yangu, nafanya mambo kwa njia isiyo sawa wakati wote. Lakini tumepewa haki ya Mungu na Biblia inasema tunapaswa kuichukua na kuivaa kama kanzu. Kwa hiyo ikiwa utaichukua na kuivaa, sharti uitulize na sharti ujue wewe ni nani katika Kristo. Na ni katika Kristo, katika Kristo, si katika sisi, lakini katika Kristo. Lakini hata hivyo nilikuwa nimesikiza mafundisho haya na kitu fulani kilikuwa kinatendeka ndani yangu. Ubongo wangu haukuelewa, lakini kitu fulani kilikuwa kinatendeka ndani yangu. Sasa nilikuwa na hivi vitisho vyote vya hasira niliyopata, na nilikuwa na uamuzi wa kufanya. Nilikuwa na uamuzi wa kufanya. Na sijui ikiwa ni mtu anayeangalia kwenye televisheni au mtu aliye hapa ndani, lakini unajua kwamba Mungu anajaribu kufanya kitu fulani maishani mwako. Pengine unajua kwamba Mungu ameweka wito maishani mwako. Pengine unajua kwamba Mungu anakuagiza uchukue hatua na kufanya kitu ambacho unajua kwamba watu hawatakielewa. Huna hata uhakika kwa 100% kwamba unasikia sauti ya Mungu, lakini inaonekana kana kwamba hatakuacha peke yako. Na tutaongea mengi zaidi wikendi hii kuhusu hofu ya kufanya makosa. Hebu niambie kitu cha kuvutia. Ikiwa huko tayari kamwe kujihatarisha, hutawahi kukomaa kiroho. Nilikuwa katika hatari na rahisi kuumizwa na nilipofanya uamuzi huo, lakini kusema kweli, tuliamua mimi na Dave pamoja. Na unajua Dave hajali watu wanafikiria nini, kwa hiyo kwa upande wake alikuwa sawa, na sisemi hivyo kwa ubaya. Yeye hajali, yeye ni kama usema vile unavyofikiria si kazi yangu. Natamani ningekuwa hivyo, lakini imebidi niteseke katika hayo pamoja na Yesu. Yamkini ndipo niweze kuwafundisha ni makosa yenu, si yangu. Lakini najaribu kusema hivi kwamba hili lilikuwa jambo gumu kwangu kutolipitisha. Nitanyamaza. Kweli ndio naelewa, sitaki kufanya mambo kuwa magumu, nitanyamaza. Lakini nilifaulu kufika katikati na sasa nafurahia mwisho wake.
Amen.
Napenda wazo hilo lote la kufaulu kufika katikati. Maandiko mengi mazuri sana katika neno la Mungu, mambo mengi ya ajabu. Ibilisi hutumia kukataliwa katika kila hatua ya maendeleo katika maisha yako ili kujaribu kukuzuia usipige hatua inayofuata. Wangapi miongoni mwenu mnahisi kwamba hatua inayofuata itawafikia? Natumai kile mnachosikia usiku wa leo, neno la Mungu mnalolisikia linawasaidia kufanya uamuzi wa kuishi kwa ujasiri na kuendelea mbele na kutoka nje na kutafuta kujua. Na sipendekezi kwamba tufanye mambo ya kipuuzi au ya kijinga au ya kiwazimu. Unajua, ikiwa watu 20 waliokomaa kiroho wanakuambia kwamba unafanya makosa mengi, basi pengine ni vyema uachane nalo na uombe zaidi. Lakini ikiwa ni watu wachache tu ambao hata kwanza hawamfuati Mungu na unajua, yani sharti uangalie upinzani wako unatokea wapi. Sitetei kuwa muasi na kutomsikiza mtu yeyote, lakini sidhani kuna kitu kingine kibaya zaidi kushinda kuishi yale maisha unayodhani mtu mwingine anakutaka uishi. Ukijaribu kuwa vile anavyotaka uwe na vile anavyotaka uwe na vile anavyotaka uwe na vile anavyotaka uwe, na punde si punde unakuta umejipoteza, hata hujui unapaswa kufanya nini. Kufanya mambo magumu ni jambo zuri kwetu. Ni zuri kwa kweli. Usifikirie kwamba kwa vile kitu fulani ni kigumu basi hupaswi kukifanya. Mungu kwa makusudi huweka mambo katika njia zetu. Na Biblia inasema katika Isaia 41, nitakusaidia uhimili mambo magumu.
Hebu na tuangalie Isaia 41:10. Unajua kwa nini mtoto wako anataka kutafuna wakati anaanza kumea meno? Kitu kigumu. Kwa nini kijibwa chako kichanga chataka kutafuna wakati ndio kinamea meno? Tunamea meno ya kiroho na lazima tutafune vitu vigumu, mambo magumu. Amen. Niliwaambia mfungue kitabu gani? Oh, Isaia 41:10. Hiki ni kipande kizuri sana cha andiko. Usiogope, hakuna kitu cha kuogopa. Kwa maana mimi ni pamoja nawe. Unajua hii ndio sababu ya pekee ambayo Mungu anaitoa kutuambia kwamba tusiishi kwa woga. Mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakusaidia uhimili mambo magumu. Nitakusaidia uhimili mambo magumu. Nitakusaidia uhimili mambo magumu. Unajua hii inamaanisha nini? Mambo yale ambayo ni magumu kwako sasa hivi, miaka 5 kutokea leo hayatakusumbua tena kamwe. Namaanisha hayatakusumbua tena kamwe. Lakini yataendelea kukusumbua miaka 5 kutokea sasa ikiwa utayatoroka sasa. Kwa hiyo kwa kweli inategemea ikiwa unataka kuwa vile ulivyo miaka 5 kutoka sasa au unataka kuyapitia pamoja na Mungu. Ishi katika hatari kidogo. Unajua kwa nini nimesema ni vyema kwetu kujihatarisha? Kwa sababu ndiyo njia pekee inayoweza kutusaidia kujua kile Mungu atakachotufanyia na kile hatatufanyia. Mimi mwenyewe nilijiweka hapo nilipojiuzulu kazi yangu, wakati nilipohisi Mungu alikuwa ananiagiza kuanzisha huduma hii. Na kama hamkujua, nilikuwa na umri wa miaka 42 wakati nilipoanza huduma hii, na nilikuwa na tineja watatu na mtoto mchanga. Kwa hiyo usiniambie huwezi kumfanyia Mungu chochote kwa sababu umezeeka sana au una watoto wengi au... Hebu niwaambie kitu, kuwa na ari kwa ajili ya Mungu kutakufanya utende mambo ya ajabu ajabu. Amen. Lakini niligundua kwamba Mungu angenisaidia. Niligundua kwamba Mungu angenifungulia milango. Niligundua kwamba Mungu atanipa marafiki wengine mahali pa wale niliopoteza, kwa sababu nilijihatarisha. Niligundua kwamba ndio kulikuwa na uwezekano kwamba nilikuwa nimekosea na kwamba pengine Mungu hatanisaidia kamwe. Lakini hakuna mahali pabaya zaidi pa kuishi kama pale mahali pasipokuwa na uhakika, katika eneo la salama. Usiogope, hakuna kitu cha kuogopa. Sasa nikimalizia usiku wa leo, nitasoma maandiko manne. Kwa kweli sitawasomea vile, tutayaangalia pamoja. Na ninaamini Mungu kwamba tutakapokuwa tukiangaliza haya, kitu kizuri kitatendeka moyoni mwako, kitu kitakachokusaidia kufanya uamuzi kwamba Mungu ni mkuu kuliko mtu yeyote yule unayemjua. Na ikiwa Mungu yuko upande wako na yuko upande wako, nasema yuko upande wako. Ndiyo, naongea na wewe. Ndiyo, hata wewe mwenye dhambi, Mungu yuko upande wako. Kusema kweli, hata wewe mtu ambaye hujayatoa maisha yako kwa Kristo, Mungu yuko upande wako. Anakuita usiku wa leo, anakushawishi usiku wa leo. Mungu yuko upande wako. Na kama Mungu yuko upande wangu, nani awezaye kunipinga? Ikiwa Mungu yuko upande wangu, nimuogope nani? Sasa hebu na tuangalie hivi vifungu polepole. Warumi 8:31 na 32. Sasa neno la Mungu lina nguvu za kukuweka huru ndani yake ikiwa utalipokea kwa roho ya upole. Basi tuseme nini juu ya hayo yote? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Nani anaweza kuwa adui yetu ikiwa Mungu yuko upande wetu? Zaburi 118:6. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Yaani, hebu fikiria juu ya hayo. Yaani niliandika, mwanadamu atanitenda nini? Wanaweza kuongea juu yangu, wanaweza kuniwazia mambo mabaya. Namaanisha watu wanaweza kwenda hapa na pale wakikuwazia mambo mabaya wakati wote. Kwa hiyo, unajua, wanaweza kunikataa, wanaweza kusema kwamba hawataki wawe marafiki zako, hawawezi kukualika kwenye karamu. Pengine bosi wangu ndiye hanipendi, hawezi kunipandisha cheo au hata kuniongezea mshahara. Pengine unasema, na pengine akiniumiza? Je, mtu akiniua? Unajua kuna andiko fulani ambapo Mungu anasema, usiogope tu watu wanaoweza kuua mwili, lakini ni bora kumwogopa yule anayesimamia maisha yako ya milele. Amen. Katika nchi hii hatukabiliani na mambo hayo, wazo la kufa kwa ajili ya imani yako, lakini yanaendelea ulimwenguni kote. Na nakwambia ukweli, sisi tulio huku magharibi, afadhali tukaze mshipi kidogo. Maana naona hivi karibuni itatubidi kuwa na msimamo thabiti. Na tunaweza kupoteza mambo kadhaa tukijizatiti, lakini lazima tuanze kufanya maamuzi hayo sasa. Zaburi 27:1, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Ikiwa sijawasukuma ukutani bado, hapa kifungu cha mwisho. Waebrania 13:6. Hata tunadhubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, sitakuwa mwoga au kuwa na hofu au kutetemeka. Mwanadamu atanitenda nini? Amen. Jamani, mpeni Bwana sifa usiku wa leo. Haleluya! Asante Bwana kwa kututia ujasiri. Amen. Sawa sawa, nawaombea nyote katika jina la Yesu kwamba chochote mnachopaswa kukabiliana nacho mtapata ujasiri na nguvu katika Mungu kuweza kufanya hivyo kwa wakati ufaao na kwa njia sahihi, kwamba mtaanza kuishi maisha mliyopangiwa na Mungu na si maisha tu bandia ya kuwafurahisha watu. Katika jina la Yesu, amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.